Alexander TV for professional update.
Ya nyuma kamera kwa mwanangu picheni naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita.
Mi vatietidia ou bien les sortes de mabiere.
Asema se yeye njo anakuwaka natosha watu kwa hospitali, yani ikiulanya babyele.
Efula ya mwanu e ole msoshi ta ekulicha lakini ekobengecha.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Na hito MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasisi Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Mwaga Sombe kwa hapa kwetu ndo alfa na omega, funga na kufungua. Kama ni mara ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama subscribe, ku like na ku comment ili uweze kupata vitu ambavyo ndani yake mna chachu jameni, hatari sana. Leo ni full story na Gatuso Anyanga, bila kumsahau kuna kuja comedian ambaye ni mpya kwa hapa kwetu, anakubalika, tutamfahamu kwa majina. Na leo hii ndio tutaweza kuelewa watu wengi wanasema kuwa Gatuso Anyanga anamkopi Jackson wa kizazi kipya, na leo tunakuja kufungua mafaili. Leo ni full story, sina mambo mengi sana. Blaza, mambo vipi? Unacheza cheza, mambo vipi?
Ni furaha baba, niko sawa.
Uko fresh?
Nilisawa manga.
Ya lada, mashabiki walipenda kuelewa kwanza unaitwa nani?
Naitwa Gatuso Anyanga.
Gatuso.
Mchekeshaji hapa kwetu Tiziko Kempo.
Nakubali sana.
Asante sana baba yangu.
Ya. Salama blaza. Salama.
Salama.
Mishe zikoje?
Mishe ye baba.
Mishe zikoje?
Harakati chili bile.
Harakati.
Harakati ziko sawa.
Ya hivi unaitwa nani?
Minjo wa bazimu msazi wetu.
Msazi wetu. Na kwa nini utoke na wabazimu msazi wetu?
Njo batu njo banipangaka vile.
Watu ndio
Njo banipangaka vile.
I say leo tuna enjoy, leo tunafurahi, leo tuko na Gatuso Anyanga, bila kumsahau wabazimu wa hapa kwetu. Hatari sana. Nimekosea.
Wabazimu utule muungwa wabazimu msazi rais wa mataila ye.
Na msazi. Tumeharibu.
Njo jina yangu ile vile.
Nakubali sana. Ya Gatuso, na tulipenda kwanza tuelewe kazi zako zikoje kwa sasa hivi.
Baba, kwa sasa hivi kazi zangu ziko sawa. Tuchitule byangeni, tule byangi lungi manga. Kwa nashukuru watazamaji bali mujikazi uifuatilia tuchi.
Kweli?
Kazi ziko sawa. Basikate tamaa, si kazi ziko mingi. Tuchitomo ocha mwe musikate tamaa.
Kweli.
Bana kata tamaa eba bitwa ngai.
Nakubali sana.
Asante sana. Kazi zipo huku bali na kazi zipo.
Kazi zipo. Ya sawa, kwa haraka haraka kwanza hapa unajua tumekutana. Wa comedian wawili hapa tumekutana, na kabla hatujafika mbali, hatujafikia mada yetu ya Jackson wa kizazi kipya, tungependa tumfanye kitu kadogo tuelewe kweli kweli makomedian wawili wamefika, ya kuwa kuna Gatuso Anyanga pamoja na msazi wa hapa kwetu eti. Ya kama kawaida tunapenda mfanye comedian fulani, labda mtatoa idea wenyewe, lakini ningependelea labda iwe unaongea Kifaransa anatafsiri kwa Kiswahili, kitu kama na hicho inaweza kapendeza sana.
Ndio hapa hapa kwa Kiswahili.
Najua mtaweza, kwa maana wewe Kifaransa uko vizuri na kijana kwa Kiswahili uko vizuri.
Najua sana.
Sogea kidogo hapa
Najua sana.
Nisinetija.
jamani, sogea kidogo hapa.
Usema sema mimi ndio nilikuwa nasema Kiswahili. Yeye ndio aseme Faransa.
Haya, twende zetu.
Mi voiture tidia ou bien les sortes de ma bière.
Asema se yeye njo anakuwaka natosha watu kwa hospitali, yani ikiulanya babyele.
Kameme asa auto au plus tard des motos ou bien ensemble de coupures.
Manake yeye anakuwaka njo pale, kama mnaona kile stand ya walabange ya mamoto, yeye njo msimamizi wa pale.
Bibi binatenda. Ok, bien, et c'est dont on organisé les géographiques ou bien les Motorola.
Sa asa kama hata kule Kongo yeye njo anakuwaka natumi ile mamotorola.
Yo les montagnes ni montagnes. Quoi inatabi?
Ubintu limutende farasa shuru toso tango tende farasa initulilile sha ungwao sawa.
Ah. Bien quand même, ou bien l'homme préhistorique, ou bien les géographiques SM.
Kama mnamona kavaka vaka nkaba ya hivi juu mikaba musoko atafutaki kaishaka njo mavala kavaka hivi.
Au plus tard au dépôt ou bien le départir de l'hôpital de Jean 1 ou bien le F1 2.
Mkubwa watenda depo. Watenda depo mu nangwa watenda depo. Depo ya
Ini kyanga na tena depo bibi.
Ye. Asema se depo saa hii iko napokeza watu farine tu na yeye kwa penda yake nani usiwaunda
Nshina unda mangoto pokesha hata mabenye.
Na mabenye.
Nakubali sana, nakubali sana jamani. Nakubali sana. Ya naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara. Leo ni full story na Gatuso Anyanga. Ni hatari sana. Wamekutana wa comedian wawili, ni unyama kama kawaida. Ya, sawa brother, tulipenda kutuelewe kazi zenu kwa sasa hivi.
Kazi zetu. Kazi zetu sasa hivi kazi zetu zinaenda sawa. Kazi zetu mimi na huyu bwana hivi kazi ni karibuni tushafanya kazi karibuni hata tatu hivi.
Tatu ini bwana. Ini bwana.
Bwana mkubwa.
Ine.
Tushafanya naye makazi ya mingi sana. Sema tu wangaliki wanatushirikisha, hatuyakuwa na kazi zetu si binafsi za kushirikishana. Lakini tushafanya, tushaitwa sana. Na kazi ya mwisho ndio tuko naenda malizia ya Kaluta Zezeta.
Ndio. Nakubali sana.
Kwa hiyo kazi zetu zinaenda Vizuri sana.
na zinaenda vizuri.
Na watu wako nazipokea.
Unyama sana.
Kwanza mwe mko pokea makazi yetu mwe. Mumango tu na mupokesha pokesha. Siku yenyewe nitakuwa tajiri nitawapokesha.
Kweli.
Mafamsi nitawapokesha.
Wanani?
Manani?
Mafansi.
Wewe usikie bibi nikwambia tu.
Fancy fancy.
Mafensi. Mafansi, mafansi.
Nakubali sana. Ya, Gatuso Anyanga.
Baba.
Ya, tulipenda tuelewe na tulipenda tutie mashabiki wa Alexander TV vizuri kutokana na watu wengi wanazungumza kuwa Gatuso Anyanga mpaka afikie kuwa leo hii na kuwa vizuri na kukubalika kwa hapa kwetu ya kuwa unamkopi Jackson wa kizazi kipya.
Baso shibatendile bi. Una sena okiwambula. Ina maana obo umwinge chatari mwobe nyumba. Ule okyuno usina uko moja kwa moja mpaka na munchangwa nende cha nyumba papo. Wanjinge cha make myu. Lakini hona tangele cha okyo olya kabla taona ulo yobe nyumba wapike umfule wa oa uli. Ina maana ube wiki bila obe nyumba. Miye kwani shukuru sana kwa hiyo kesho unaniuliza hapo. Ni kesho nzuri na ni vizuri juu nifafanue batu. Mimi sikwaje na mkopi Jackson. Na sijawahi kumkopi Jackson. Orke na mie na Jackson sie wote tuko na benye tulikopi.
Wanani?
Kuko mama basani ba Bukavu hivi. Bale ba Muhanda.
Bakakebe.
Bakankebe, Wikebo.
Unawajua?
Mimi nabajua sana. Na mimi ni kweli hivi.
Nao sani moja wale.
Nishakula na Muhanda sani moja. Kama niko asema bongo apande kumedia aniambie. Nishakula naye sani moja.
Apande?
Kumedia.
Ya.
Ya. Bale ba garso bakule, bale bakule nani Bukavu bale. Jobe mimi nilikuwa kopi. Mimi nilikuwa simjui Jackson. Nikaanza kazi, nikaanza kumkopi ule. Sasa kuna kipindi nafikiaka mtu unaweza ukafanya kazi sana na usionekane mapema. Na kuna ule mtu mwanaweza kiafanya kidogo na akaonekana mapema. Unasikia? Ndio kisi naweza ambia mashabiki njoo kiupande wa Jackson. Mimi nilianza igiza mbele ya Jackson. Movie ya kwanza ya Jackson kutoa najua ilikuwa kama ya ndemile Kenze kama Seze Queen wa kijiji. Alitoa ile Queen wa kijiji ina ma movie na ma movie ndenge na ndenge. Unasikia?
Ndio.
Sasa nikakia remarque sa kucheza ya Jackson na gisi mimi niko naigiza binu tofauti gani? Ina maana huyu aliona beniko na kopi au aliniona mimi akanikopi mie, na mimi ndio nishindwa kuelewa. Unasikia? Juu ile taa ya Kiswahili bale bakongomani bana kuwaka banaongea ni sauti yetu kwa lugha hii moja pamoja na vile biluga byabo vya kule kama vya Kirega kama vya Kifulero sijui sasa ndio banachangaka. Donc nikaona watu wako ongea Kiswahili na lugha yabo, iweje na mimi nikose kuongea Kiswahili na Kibembe kwa sababu ndio lugha yangu. Gisi nikiona hiyo Queen wa kijiji nikaona Jackson naye anaongea Kiswahili na Kibembe. Unasikia? Na ile ni movie nilifanyia kutoka nikatembea vizuri, ikawaonyeshi na maana yake.
Ndio.
Lakini mimi nilikutaniwa mbele yake. Yeah, nilikutaniwa mbele yake. Na kama alionekana kivile na muda wake ukapambwa maua kweli. Akaonekana Jackson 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 kweli. Kwa sasa hivi muda wake
kwisha.
Huu sasa ni muda wa Gatuso Anyanga. Huu ni muda wangu, mtautumia vyema. Na pale kwa batasubiria hadi na mimi niende hivi. Njoo kwa batakia kutulinganisha tena na Jackson, kwa sababu mie kwa sasa hivi gisi niko najiona. Msilinganishe tena naye juu ule wakati yake isha pita. Hii ni wakati yangu sasa na mie. Na mimi nitafutie mtu mwe mtanilinganisha naye. Unaona? Bani nitafutie orika hata yeye tu baseme huyu onako kopo ule Gatuso Anyanga. Sawa nitasikia juu mie kwa sasa hivi sina tena level za budongo budongo. Nishile mlevu chilo ndo botombi tombi. Sasa eba emo mbotolo na butontobi. Eba mbotolo na butonto ni shimo londa longe obotombi tombi ule ikolo obenenene. Sasa eba tena banirudishe kwa mtu mwaonekana kitena.
Yaani tukienda shortcut Jackson wa kizazi kipya ndo anakukopi na ndo alikuwa anakukopi.
Inasadikika hivyo kwa sababu mwenye alileta hata ya kuongea Kiswahili na Kibembe. Kusie Babembe. Ni mimi ndio nilitangulia movie yake ya kwanza mimi kuona na mimi nikakiabiona na mimi nilikuwa nishacheza movie zaidi ya 7. Unaona? Orka hata na useme antangazaji. Obo mutangaza tangaza obo bembe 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 wachungwa ya KTV wacho tangaza bembe amo na amo na ile ya KTV amanyibwe. Oshitango mbwela wewe watangaza ile bembe to mwana amona wabebi bakisha shio tangaza ile bembe ile ya KTV onge. Ina maana hii kazi tuko nafanya inakuwa na neema. Unaweza ukafanya kitu na ukatoka kuwaraka, na unaweza ukafanya kitu usitoke kuwaraka. Ni sasa tu na bahati. Oshimono na shicho patila China. Sini miaka hapa mbili tu yenye inabaki hapa. Ndio kwenye kiaonekana sasa Gatuso Anyange unge alunge nchikisha. Lakini si kwanza leo. Ubia si kwanza mwi miaka mbili.
Ndio.
Niko na miaka 6 musanaa. Mumuulize sasa Jackson niko na miaka ngapi musanaa? Mumanyalu kweli. Si mko mnatembelea watu. Mwaya ma mtoto abantu unamya ingosana ini na mtuba na akidanganya tutaingia YouTube umwambie uko na miaka 6 ingia YouTube au 7 au 8 au 10 ingia YouTube utafute hiyo movie ya miaka 8 uyosanga movie ule amwa ahumo miezi 8 wiza na wizie.
Yeah?
Wizie.
Unaongea wiza sielewi wiza.
Miezi 8.
Labda kijana
Wiza miaka 8 wiza. Wiza ni miaka nani? Miaka na miezi mwaka banasema kai.
Mwaka.
Mwaka banasema kai na mwezi banasema kai.
Mwaka.
Hicho ni mtendo hicho bwana ile kweli bwana. Ni kweli.
Labda una chochote cha kuongea kwa ajili ya swali.
Huu bwana kwa sema kweli. Unajua ifo kuko alionaka kwa mwingine mtu manake ule bwana byenyi kwa sema pale ni kweli. Manake ule bwana alimuonaka. Unajua kuko kale kaneema, unaweza anza kazi mapema lakini mtu mwatakia nyuma yako hapa. Hata akitumia ile ile style yako anaweza kukupita. Sio neema yake kisi anakuya nayo.
Kweli.
Ndio vile.
Ya sawa na tunaelewa kwa hapa kwetu. Wanasemaga P-Boy Striker. Ya kwa hapa kwetu ni babu wa wasanii. Kwa maana ashatangulia na ashakuwa na muda na anafanya vizuri P-Boy. Lakini pia wanasema kuwa Jackson wa kizazi kipya ndio babu wa comedian wa hapa. Yani ayumbe asiyumbe ni vile ako pale pale ndio babu wa comedian. Hiyo unazungumziaje hiyo swala?
Unaona batu tunakuwa na maisha kukariri sana. Na ndio maana tamaduni zetu sie za Kibembe azienda kimbali. Tunakuwa tunaangalia tu mububembe tu. Orke pale kwe balionaka bilombe yiko de yiko. Njo akwezi kuya makabe etwale ubye fizira. Juu bilombe yiko de yiko. Sasa unakilinganisha matukio huyu fizira ubye etwale aisha anza piga bilombe, ina maana huyu fizira na etwale abana tena badogo kwa huyu bilombe nabo ni bakubwa. Kwa mimi naweza sema kuna kipindi mtu anakuaga mkubwa.
Ndio.
Na kuna kipindi watu wanaangaliaga nyuma, kuna kia banani huko nyuma. Unasikia? Mimi naangaliaga nyuma. Kwa sasa hivi niko naangalia nabo beba kwa jita bababu na batu beba na baita bababu ba comedian na ba muziki hapa kempo. Kwa sasa hivi sioni babu. Kwa gisi niko naona hapo mbele, sioni babu. Kwa gisi niko naangalia hapa nyuma, siona mtu mwenye anaweza kia nipindua. Mwikambi ya Nyarugusu kwa sasa hivi.
Hata mwalimu wako.
Hata mwalimu wangu.
Jackson wa kizazi kipya.
Yes, sio mwalimu wangu.
Nani huyo?
Bwana Yesu asifiwe.
Mwalimu huyo.
Niko nasema hivi. Mie sijawahi kukutana na Jackson tukafundishana kitu. Tukafundishiwa kitu na yeye au tukachangia kitu. Hatujawahi. Niko mbele ya macho ya Mungu, hatujawahi. Ukikaniambia ni mwalimu wangu, ina maana yeye ndo anitia ku tableau ya bigizaji, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi na nafanya.
Sio mwalimu wangu. Mwingie mwache hata hadi contact zote, hata mawasiliano inakuwaka tu ya hivyo hivyo. Unaona? So utakia niambia ni mwalimu wangu haya. Nacheza zangu movie sionagi hata SMS ya babu ufanye hivi ufanye hivi sionaki.
Ya, na vile vile babu anaitwa Babu comedian wa hapa kwetu Jackson wa kizazi kipya, kama vile mwalimu wako. Ana kimsemo fulani ambacho anakuga kiongeongea, afu ni kama naona hisi kama ni fumbo, sijui ile fumbo aniangushia nani. Anasemaga kuwa apitola amsosh ili pataloa mwanue. Apitola amsosh ili pataloa mwanue. Unahisi msemo kana ule unamaanisha nini?
Mchema kama na ule mi nilisikiaka na nikaelewa. Unasikia? Juu kuna kipindi kile tuliwahi kujibiana naye kuhusu mambo ya sanaa.
Ndio.
Na hiyo kipindi nipanda ku media ukingivila kule tukawa tunatusiana kuhusu mambo ya media. Ya, nikapigiwa simu na Fayaneli jioni, najua ndo mwebalimba nayo hiyo muziki. Akaniambia eti mwanangu Babu Jackie huku kuna fumbo amekutumia, amekutupia hayo huko. Na ile fumbo alisema huyu dogo mpaka nimpige fumbo yenye hata ye mwenyewe akisikia hata ile.
Ate.
Ndo akatupia fumbo ya pitola amso shile patalo manu ilikuwa inaelekea kwangu. Na mimi nilisikiaka. Orke nilielewaka huyu mtu ile kipindi alikiaga na akatupia fumbo nilipendaka sana. Huyu mtu alionyesha batu kama niko. Akashinda kuolewa, kuelewa.
Kuolewa?
Excuse anu aya maosa. Akashindwa kuelewa kama huyu mtu mwenye atupia fumbo iko anapambana gisi gani naye kesho anaweza akamtupia naye fumbo.
Fumbo.
Kwa hiyo na mimi niko namwandalia fumbo. Na ntianza leo hapa. Unasikia?
Tunahitaji hiyo fumbo hiyo.
Fumbo yenye mimi nitasema, nitaisema mkibembe na nititafsiri hadi mkiswahili. Si yake alisema mkibembe, mimi na mimi yangu nasema mkibembe. Uitafsiri yo batafsiri.
Fumbo bana tafsiri yaka, fumbo bana tafsiri yaka, nde fumbo ile fumbo nose mwandu ile kechabili.
Nabaki fumbo tu.
We sufumbue nani ufumbe.
Afumbe tu.
Afumbe fumbo. Kisha yeye atafumbua yeye peke.
Wakufumbua.
Yeye alikuwa anawaza wewe kumtoto.
Sasa mimi fumbo nitamwambia ni hii. Efula ya mwanu ole msoshi ta ekulicha lakini eko bengecha.
Fumbo hiyo.
Tena ni kali.
Rudilia tena hiyo.
Efula ya mwanu ole msoshi ta ekulicha lakini eko bengecha. Ngumi ya mtoto kwa mkubwa ailishaki lakini naumizaka.
Inaumizaka. Aise.
Iyane hicho.
Inamfikia kaka.
Hivyo iko penyewe.
Mwalimu.
Baada ya hapo nilisemaka baada ya hiyo miaka hiyo fumbo na mimi nitakiitoa. Kwa hiyo leo naitoa na sio tu hapa
Pako tengia studio.
hadi studio.
Kweli.
Yes aliniimbia na mimi nitamwimbia.
Ya, labda kaka una chochote cha kuweza kumshauria kijana, kwa maana yule anaitwaga ni babu wa comedian wa hapa kwetu. Sasa naona tena mwanafunzi kidogo ni kama vile anajilinganisha na mwalimu hivi. Unasemaje wewe kama wewe?
Unaona bwana ibe nyu bwana iko nasema mwe ndio mtakuwa mnafanya makompalezo. Sawa? Huyu bwana beko asema ni vya kweli. Unajua unaweza waza sema uko unatumia mtu fumbo labda unamfelisha. Kumbe unafanya nini? Unapiga teke chura inasogea mbele.
Inasogea mbele.
Mpaka yeye amtumie ile fumbo. Manake batu anajua kama batu baisha muyua ule mtu. Na yeye kama yeye anamjibia kwanza merci sana, courage encore courage.
Unapata support.
Courage encore courage. Juu ya nini baba?
Kulaje.
Unajua hawezi tupia mtu fumbo na uyajua kama anavuma wala maana aisha jua kama ule mtu yuko na kuya nyuma yake atampita. Kwanza hata kumuita babu. Haya haiko babu yake ya mtu hata umoya hapa.
Ni babu wa comedian.
Ayafundishaka hata moya sana.
Ni babu yako.
Sasa babu yangu kwa nini alizala nani yangu mwali nifundishaka? Wala alizala huko na mwalimu wako mwenyewe alizaliwaka na ule.
Mimi nashangaa iko namuita babu yetu hapa.
Babu wa comedian.
Ye kama ni mwalimu wa comedian ni kubengine sio kwetu.
Mwalimu.
Si ayatufundishaka komedi wala ayatufundishaka hata mimi yenu mastrategie. Naruba. Mastrategie. Sasa ule bwana kama alipata nguvu ya kumtumia huyu fumbo, manake aliona kazi yenye kuna kuya nayo.
Iko siku tu. Unajua kwenye sanaa bwana, kwenye sanaa tuangalie hii sanaa yenye tukwafanya. Kila wakati, kila mtu anakoga na wakati wake. Unaona?
Ndio.
Na wakati wake ulishaisha abo
Kila ushaisha.
Ushaisha.
alo ibelela anashika sabuni make yaboshila deja bu uwa. Unushili wani wakati. Ambia batu kama sasa ni wakati ya Gatuso Anyanga na basi kwa nifananisha tena hata naye. Juu kuna sehemu nikifikaga Jackson, Jackson. Mimi sikwaki Jackson, unasikia?
Wewe ni Gatuso Anyanga.
Gatuso Anyanga ni mimi hapa. Na Jackson wa kizazi kipya ni yule kule. Unasikia? Ule aliishi
Wa kizazi kipya, unajua maana kizazi kipya? Yaani muda wote kinajizaa tu.
kizazi kipya. Akijizai kwa sasa hivi kimeshazaa na kimezalika na kimeisha.
Yeah.
Na basoshi batendile bino. Mwani kobocho abe na biyongyo. Mzee longa ote na biyongyo. Maana yake unijua.
Kweli. Unajua maana yake?
Si Yesu alizaliwa hana meno na anaenda zeeka tena hana meno. Wewe ulisema aseme ni wa kizazi kipya, iko nazaliwa zaliwa. Ndio vile kisa alikwambia aseme unaweza zaliwa una mapengo, uko na mapengo na unakufa tena uko na mapengo. Lakini si unaenda kubuzee, unaenda kufa. Ndio vile.
Nakubali sana.
Hii wakati sio yake. Kuko beba kuna kuya. Kuko batu beba kuna kuya kabisa, anaweza shangala siku ngapi siku ngapi mwingine anakuya. Mwingine anakuya, mwingine anakuya.
Asante sana.
Kwa hiyo ile wivu ile wivu ya kusema sema mtu akikuya anaanza mtumia mafumbo. Kwanza tuko na shukuru sana juu kwa tuma mafumbo juu akitujibia yeye si tunaongeza power.
Nakubali sana.
Haiko kwake tu. Mimi si nikwambia na mwanda wote. Kwanza mwanda kule ule pilipili bale baba mama nyasa ukibambia tu wabazimu musazi banayua mzuri. Bale nabo bakikwazika batutumie mafumbo. Juu tunayua batatutumia mafumbo.
Kweli.
Bobo boshile boba. Hii ni buo, ili ndio ilikuwa kwambia ili ni inakuwa buyoga. Ili ishakuwa ni buyoga. Nabo bangaiki bataogopa sana juu matansio hii masiku haikuna bana tena bazee mwile aje yabo. Ndio matansio kuna bana batu.
Eh? Sielewi.
Kikozi.
Mzee huyu.
Oso shimanga.
Nakubali sana. Ya sawa. Na tulipenda kwanza tuelewe kwa sasa hivi tunaona wewe na Gatuso Anyanga mko pamoja au kiawicha?
Anjabu icha ale uchi bwana.
Ya wewe na Gatuso Anyanga kwa sasa hivi mnashikana kwa pamoja. Na tulipenda tuelewe kwa sasa hivi kwa upande wako wewe una management. Kwa maana hapa tuko na watu ambao wanatuangalia ambao wako Marekani, labda wao wakijisikia Marekani wanatuona hivi.
Bako waza sema bako bale aja ule bwana.
Labda una chochote cha kuwaambia, labda unaweza kupata management kupitia vijana kule.
Sali, uniambie nipige kwanza sali.
Amna, waambie kitu.
Mie nikwambie kwanza habari. So mi jana mamangu alinipigaka bwana. Ase juu niliuzishaka zile zake pampers.
Kweli.
Nyuma jana management. Na siyakuwa na manager. Kwa hiyo niko hivi yangu vya niko hapa. Huyu bwana tulikumbanaka naye mu maeneo yenye alinilogotaka huko kule, na mimi niko mu location nikakutana naye kule ku location mba. Na depuis ile siku ndo tulikamatanaka, maana hivi ashaanza fanya kama kuku ka location ananitikisa na mimi.
Anakuambia pete la kidole vile. Kweli.
Kwa hiyo sasa hivi kama Mungu unatuona tuko Benedi sana. Anapata iraka ali mumbucha.
Kweli.
Twa ayeto yupambane hii iraka. Lakini si yakuwa na manager. Na mimi naweza penda na mimi nikuwe na manager.
Kweli kweli.
Sina management. Na ndio maana hata ukinitafuta kusimu shikwai na simu hivi, kisu kwa niona hapa.
Kweli. Pole sana.
Ukiona simu yangu unaweza waza ni ile Motorola hapa mai mai.
Kweli kweli.
Tapo chondo down. Abanku.
Nakubali sana.
Uno tabana uli UNHCR.
Unisamehe.
Ya Gatuso Anyanga.
Baba.
Ya neno kwanza la mwisho kwa Brother Jackson wa kizazi kipya.
Yeye sina hata neno inaweza mwambia ya mwisho. Utofauti na kumwambia tu asimame tupambane.
Asimame mpambane.
Ndiyo. Huu sasa ndio muda wa mapambano. Kwa sasa hivi ninatesi sana na kuna ngome ambayo naitafuta kwake. Nikikamata hapa ule mtu ataisha. Ile baraka. Baraka ikinijua kama mi niko, na kuna sehemu baraka zenye zinajua kama mi niko. Ndio siku yenye atalia.
Kweli.
Kwibukalela mnyumba ilela binu ete bikuba mwana wa konda. Mwana wa mya 12 ayokonda macho na mya 15. Tale na iyeme ashi obuka nyumbile la mlumia na shili mulila sulya ina mwana wa machi.
Ndio siku yenye ataliaka chozi la unyonge. Kwa kinaweza nikamsii na kinaweza nikamshauria kukaa kimya akujamaanisha kwamba unaandaa kitu kikubwa. Unaweza ukakaa kimya na ukija kurepua utakuta na mimi narepua cha kwangu. Kile cha kwako huenda labda kitapenya kama gisi cha kwangu kitapenya. Lakini mimi najulikana mimi ni mzee wa matukio, ni mzee wa marepuzi.
Mzee wa kuanguka.
Mzee wa kuanguka. Si mnajua hivyo.
Staili zako zile.
Nakubalika sana.
Mashabiki wanazimisi sana zile.
Zile staili nakuja nazo. Siku hizi tu hapa hivi hatisuni kuna moja yenye nitapiga.
Kweli.
Mimi ni mtu mwenye nawekeza maisha yangu kwenye sanaa. Inabidi hata mwili wangu ikibaki na alama, hata bajuku wangu wakiona, babu mbona unaumia kulicho? Baba kuigiza yeye nilifanyia hivi mwaka fulani kipindi fulani. Kwa hiyo nishaga jitoa. Sisikiagi maumivu yoyote ile, na kwenye naangukaga usifikirie mimi niko na act. Niko natengeneza kitu changu kionekane kiko sahihi.
Kweli.
Sipendai kudanganya. Mimi kwenye movie zangu kama nikupigwa nasema mnipige tu kweli. Ili mradi kitu changu kionekane kibora.
Kiende fresh.
Kentamwambia tu asimame. Kule kwenye alikuwa ishabakia asimame atufate.
Kweli.
Tuishaanza tangulia.
Nakubali sana.
Asante sana.
Ya neno la mwisho kuambia tu mashabiki wa Alexander TV.
Mashabiki wa Alexandra TV, tutoe shukrani sana kwa kusapoti TV yetu ya Alexandra TV. Pia tusikate tamaa, ni TV ambayo inaleta habari kwa haraka sana hapa kwetu TZ Kempo. Njo TV yenye nipa habari ya dada Rehema pale live kama tuisha kwa na msiba. Kwa hiyo hii ni TV yenye iko mama. Ni TV yenye iko mlezi hapa kwetu kambini Nyarugusu pamoja na TZ. Tuheshimu sana TV yetu na tunashukuru sana kwa support yenye mko mnapatia TV yetu. Pia msisahau kusubscribe na kucomment na kucomment.
Labda utamsaidia.
Njoo bibi alisema vya mwisho na kusomenti kama kusomenti
na kushare ili mradi huo wa kwanza kupata habari za Alexandra TV.
Okay.
Na cha mwisho cha kubambia, mimi nina la kwangu. Kama uliona nilianza na dance na njoo nitamaliza na nini? Na dance juu na la kwangu nalifurahia. Kaeni makini kupokea kitu kipya kinakuja. Mzee Kapalata itisuni inakuja kwa channel ya Bwana Kaluta Zezeta. Itakuwa online, na kaeni makini kupokea vitu vya Gatuso Anyanga biko bingi kwenye channel ya Moz Filamu.
Moz Filamu. Nakubali sana, nakubali sana. Ya nyuma kamera kwa mwanangu picheni naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasisi Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.